Mheshimiwa Governor, Mheshimiwa Senator, Senator Ledama Olekina, Mheshimiwa Pauline ambaye ni memba ya hii kanisa, Mheshimiwa Lesuuda, Mheshimiwa MCA wa area, Mheshimiwa Jackson, wamama, wazee, vijana wa kanisa hii, amjambo. Meisisi Yesu. Meisisi Laitoriani. Tusalimiane namna hii na salamu ya kutoka penye mimi natoka Chamgei. Kumbe nyinyi mko na network ama mmechanganyana hapa kidogo? Very good, hiyo ni mzuri sana. Kwanza kabisa ningependa kuwashukuru sana kwa kunikaribisha. Siku ile nyingine nilituma hii kanisa mlisema inaitwa Nkejiamunny. Ati ni mguu ya nini? Ni mguu ya rhino. Hiyo ni kanisa hatari sana. Wakati ule mwingine nilikaribishwa na Mheshimiwa Pauline hapa, women rep wenu, lakini singeweza kukuja na nikatuma mheshimiwa rafiki yangu mwingine. Alifika kweli? Anaitwa nani? Kiboreka alifika, eh? Na alileta hiyo mkono. Ndio hii kazi imefika penye imefika. Na kwa nini alipomaliza kutoka hapa alikuja bure? Alikuja tu na mikono. Hajasema kitu. Hakuna kitu ameuliza wazee. Wazee naenda kumwambia hakuna hata kuuliza hata shamba, hata ng'ombe, hata mbuzi, hata nini, hakuna. Kwa hivyo mimi nataka kusema asante sana. Nimefurahi sana. Kwanza Father, I want to say ako hapa Father, unajua kuna makanisa ingine ukienda Harambee ukirudi hakuna kitu unaona. Unaambiwa committee ilichukua loan kwa ile pesa ya Harambee na loan ikaharibika. Walinunua ng'ombe na ng'ombe haikufika soko. Sasa unapata kanisa haijajengwa. Lakini I want to say, ukiona hivi vile mmejenga hii kanisa, nyinyi ni watu waaminifu sana. Nyinyi mnapenda Mungu na mnataka pesa ya kujengea Mungu kanisa. Nikiona penye mmetoka na hii ujenzi kutoka huko mpaka hapo, mmefanya kazi nzuri sana. Na nataka ni pongeze Madam Pauline kwa ile kazi amefanya kwa hii kanisa na upendo wake kwenu. Na tulikuwa na mkutano juzi na yeye na mbunge wenu pamoja na senator na mbunge wa East, North na East, lakini tukaongelelea mambo mengi na wakaomba nikuje Harambee leo, lakini badala ya kuniita Harambee moja wameniita Harambee tatu. Nimeanzia huko, nimekuja hapa, niliingia Catholic, nimekuja ACK, ndio hii nimefika hapo. Unaona nimefika Neema, nimepelekwa mbio sana kwa upande ule mwingine. Lakini kwa sababu ya upendo wenu, mimi ni mtoto yenu. Unajua mimi nyumbani tu ni hapa, ukivuka Baringo hapa unafika nyumbani. Na mimi nataka kusema asanteni sana kwa kazi ya Mungu, mnafanya kazi nzuri, na napongeza kanisa kwa ile mwelekeo, na pia napongeza hawa viongozi wa kanisa na yale mmefanya kubadilisha maisha ya wananchi hapa, na vile mnatusaidia kuhakikisha nchi yetu iko salama. Mnajua kwamba hatuwezi kufanya mambo ya usalama bila kanisa, bila kupambana na pombe haramu, mambo ya ku-advise watoto wetu, counseling services. Kanisa inafanya kazi kubwa sana, na ndio ukituona hapa tumekuja kuchangia kanisa ni kwa sababu hiyo. Ya pili, kwa sababu niko na safari bado, tunaenda na huyu Olekina, tunaenda na yeye mpaka huko mpaka Narok saa hii. So kwa sababu ya hiyo, wacha niseme mambo machache. Ya kwanza, mnajua kwamba tulipiga hatua kubwa sana kwa mambo ya usalama tangu rais afike, lakini bado tuko na matatizo sehemu chache hapo Sukuta pale, ili hapa chini boda yenu na Baringo bado tuko na shida, pale Baragoi bado tuko na shida, na nyinyi pia mnaenda kuleta shida kwa Meru na huko Laikipia, kupitia huko Laikipia East. So hiyo kona, hii belt ya Samburu, one side Samburu wanalia, the other side ya East Samburu wanafanya watu wengine walie. So tuko na shida mbili ya insecurity kwa hii county. Tumepiga hatua kidogo, lakini Bado wale wakora bado wanapata bunduki na risasi haramu kutoka ile mainchi jirani, kwa sababu hapa ukienda Marsabit tu hapa tunafika border, na nchi zingine zenye ziko na challenges wanatupatia pressure ya mambo ya bunduki na marisasi, na vijana wachache vijana wadogo wamepotelea kwa mambo ya banditry. Lakini kama vile tumekomboa sehemu kubwa ya Kerio Valley, wacha niwapatie hakikisho leo tutakomboa hapa Samburu na boda ya Samburu na Turkana, Samburu na Baringo na Samburu na uko Meru na Isiolo na hata Laikipia. Saa hizi askari wetu wako Mukogodo Forest wanapambana wakora wenye wako huko katika hiyo msitu, na hivi karibuni wananchi wote viongozi wenu wameniambia siku ile mlikuwa na SOG hapa ati maisha ilikuwa afadhali. Wale vijana walikuwa wanavaa kitu kwa kichwa, wananchi wamesema wanataka hiyo. Nyinyi ndio mmesema ama ni watu wengine? Mnataka tutume askari ile hatari hapa wachukue bunduki zote? Ni kama kuna watu hapa wanaficha mambo ya bunduki. Mnataka tutoe wote? Basi wacha niwaambie, tumekuwa tukitrain wengine kwa miezi mbele yenye ijayo, tutawatuma wakuje hapa kwa wiki 2, 3, 4, mwezi ikipita, haiwezi pita, tuwatume wakuje hapa. Na sasa hatutatuma wakuje hapa na waondoke, wataishi na nyinyi mpaka bunduki zote imetolewa kutoka hii Baringo hapa, watoe kutoka Turkana, waende watoe kutoka Marsabit hapo, watoe bunduki kutoka Isiolo na watoe bunduki zote yenye iko hapa Samburu. Ama nyinyi hamna bunduki? Samburu iko bunduki mbaya ama hakuna? So unaona sasa nyinyi ni waongo na mko kanisa. Kuna bunduki mbaya Samburu ama hakuna? Mimi nataka kusikia Wakristo, sio wale wengine. Kuna bunduki mbaya Samburu ama hapana? Basi shida kumbe bado iko kwa nyinyi. Unajua tulipoanza operation kwa Marakwet huko, Marakwet walikuwa wanadanganya Kindiki. Anaambia Kindiki, sisi hatuna bunduki kabisa, sisi tunachokozwa, tuna Pokot. Sisi ni watu wazuri sana. Wakati mimi niliingia ofisi, nikaenda nyumbani nikauliza mko na bunduki? Akasema si wewe, hata wewe unajua tu. Nikamwambia haya, toeni hiyo bunduki. Sasa nyinyi hamwezi mnidanganya. Kuna bunduki mbaya iko Samburu, iko Baringo hapo Tiaty, iko pale Turkana East pale, iko kwa Turkana South huko, iko kwa West Pokot huko, iko hapa Isiolo. Sasa yote lazima itolewe. Na hao askari wakikuja hapa, tunataka kila mtu atoe bunduki yake kwa hiari. Na hao askari wakikuja hapa, hakuna kupiga wamama na watoto wenye hawana makosa na wazee na mtu yeyote mwenye anafanya mambo yake. Itakuwa ni intelligence led operation, inaenda tu kwa mwenye ako na bunduki, na hata sio ati anaenda kupigwa, anatumiwa chief na assistant chief na mzee wa mitaa, anaambiwa tunajua uko na bunduki, lete kesho asubuhi. Ni akichelewa tu ndio atatembelewa sasa. So kila mtu atapewa notice na ataitwa na ataambiwa atoe bunduki, na ukiambiwa hivyo utoe huyo bunduki haramu. Ya pili, mimi nataka niambie wale wako Tiaty huko, wako Isiolo, wako neighbors, wako huko Turkana East. Hii notice yenye nimetoa hapa ina affect hiyo area yote, kwa sababu ile askari wanakuja hapo wanatembea kwa hiyo sehemu zote. Na mimi nataka watu wa wazazi waongeleshe watoto yao mapema, na kila mmoja kiongozi waongeleshe vijana mapema. Tuhakikishe kwamba wamewachana na mambo haya mabaya ya kununua bunduki mpya tena kutoka nchi jirani na wakora na wakaidi, kwa sababu tunataka sehemu hii watu waishi kwa amani. Kuna sehemu watu wa Samburu wanasema hawawezi fikia na ni shamba yao kwa sababu ya insecurity. Tunataka kukomboa sehemu hiyo ndio watu warudi waende kuishi nyumbani. Hatuwezi kusema kwamba kuna amani kabla watu hawajarudi nyumbani. It is my responsibility to make sure that people who are displaced by insecurity are returned back, waende nyumbani, waende waishi penye inakuwa. Na hiyo ndio jukumu Mheshimiwa Rais amenipatia na nitafanya kwa vyovyote. Na kama kijana wa hii bonde hii la Kerio, mimi pia nitatia bidii zaidi, kwa sababu hapa ni nyumbani, hapa ndio nitaretire, na ninataka nione kwamba sehemu hii ya Kerio Valley watu wanawacha mambo ya bunduki wafanye mambo ya maendeleo.
Mnajua Mheshimiwa Rais anakazana kuwasaidia. Barabara ya Maralal hapa kwenda Baragoi sasa inawekwa lami, na rais ako na mpango ya kupeleka mpaka Loiyangalani ipite iende upande ule. Mnaona Mheshimiwa Rais anatengeneza barabara ile ya Wamba akiwasaidia nyinyi mpate lami, ndio Samburu ikuwe Singapore. Rais amepata pesa ya infrastructure, anataka kujenga mambo ya mabwawa la maji ili watu watengeneze mifuko vizuri na tufanye irrigation, tufanye farming nzuri hapa. Pia rais anawajali sana. Mnajua kwamba anafanya mambo ya afya. Mtoto wenu mmoja hapa anafanya kazi, Anthony hapa anafanya kwa mambo ya SHA, na unajua SHA imebadilisha mambo ya afya katika nchi yetu, kwa sababu rais alichukua bold step especially kwa marginalized people and communities kama hapa. Sasa inaweza kusaidia kwa mambo ya afya. Mambo ya manyumba ya housing inajengwa Kenya mzima, ikiwa pamoja na hapa Maralal inajengwa mambo ya housing. Mheshimiwa Rais anapanga mambo ya airports na airstrips, na sasa ametafutia pesa hii Maralal airstrip itakuja kujengwa ikae vizuri, kwa sababu tunataka Kisima ikuwe inalete wageni wakuje hapa na watu waweze kusonga mbele, ili kila mahali ya Kenya ikuwe sawa kama nchi zingine. Kuna mambo mengi Mheshimiwa Rais ametimiza, mambo ya elimu. Mheshimiwa Rais ameandika kazi 100,000 teachers, 100,000 walimu, ikiwa pamoja na sehemu hii kuhakikisha kuna equity kwa mambo ya masomo. Mimi nataka kuwaomba tu watu wa Samburu, wakati rais anang'ang'ana na mambo haya, sisi pia tung'ang'ane hapa nyumbani, watoto wetu waende shule. Tukitaka kumaliza uhasama ya wizi wa ng'ombe katika hii Kerio na katika Kenya, lazima tutoi wale wanaitwa supply side, wale ambao ni vijana wanaingia kwa mambo haya, lazima wapelekwe shule ndio wapate kujimudu kimaisha. Tunataka vijana waingie kwa mambo ambayo yanawasaidia kimaisha, kama ule kijana alikuwa anaimba hapa. Ati mnaita yeye nani? Filonje. Filonje. Hii lugha ya Nairobi imefika hapa. Wapi huyo Filonje? Ako hapa, Filas, kuja hapa. Naona sasa huyu nitatembea na yeye. So, nimependa vile wamama wanapenda yeye. Na mtu mwenye anapendwa na wamama, mimi napenda huyo mtu. Unaona sasa vijana wote wangewacha mambo ya wizi na cattle rustling na nini, na waingie mambo kama ya huyu, waweze mambo ya content creation, music. Na tunafanya, rais ametupatia order kwa ministry kwamba watu kama hawa sasa ile talent yao, ile pesa yao wana collect ikuwe monetized, ile music yao tuwasaidie kupitia eCitizen ndio wapate pesa yao kwa haki, na kwa wizara yangu tutafanya hivyo. Lakini huyu Filonje pamoja na wenzake kutoka hii belt mpaka huko West Pokot, ninapanga nitembee na hawa tukihubiri mambo ya amani na kuwasaidia kupeleka mambo yao mbele. Tumeongea na Mheshimiwa Naisula hapo awali na tukakubaliana ya kwamba wale content creators na music na wale wanaimba kwa ya hii area watanipangia empowerment yao, nirudi hapa nikuje niwasaidie ndio kama hao wasonge mbele. Na kuna music studio inajengwa hapa, mbunge wenu anajua na anafanya na ofisi ya rais, ndio ijengwe ya proper studio hapa yenye watakuwa na record muziki yao kwa hapa, ndio iweze ikasikika isonge mbele. Sasa Filonje, utanipatia namba yako, utapatia mtu yangu kwa hapa, oh, ushachukua, alafu tutajipanga. Vile wewe umeimba, wewe ni sawa kabisa. Na unaona Filonje sio ati ni kamtu tu ati ameimba kwa sababu ni nini? Huyu ni graduate, ako na degree. Yeah? So mimi namwambia fanya hivi, nitakupanga kwa mambo ingine hiyo yenye uliniomba, hiyo ingine, lakini usiwache talanta yako. Hii uendelee namna hiyo, na hata ukiwa kwa ofisi kubwa unarudi hapa unaimba na wamama. Sawa sawa. Sawa ndugu yangu. Good job. So kwa hivyo mimi nataka Filonje niende na yeye ama nisiende na yeye? Niende na yeye. That's very good. Na namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, wacha nipangane na yeye kijana shupavu namna hiyo. Akikosa mahali hata nitampatia akae kwa ofisi yangu ndogo kona hapo. Ndio nikisikia kuimbiwa na niimbie. Lakini ya kusema kweli, on a serious note, nitatembea na huyu kijana. Nimefurahi sana, nimependa kazi yenye anafanya. So na kwa hivyo that is what we want, many young people waingie kwa mambo kama hayo, wasonge mbele kwa maisha yao. Ni kweli ama sio kweli?
Sasa mi nataka niwaombe kwa heshima, tushikane mkono, tukue kitu kimoja. Nyinyi hii mambo hii, wazee hao wenye walikuwa wananitafuta hapa leo, ni siku kidogo, naweza kosa kuwa na nafasi kukaa na nyinyi, lakini nimemwambia mbunge kwa hapa na governor na senator wanipangie mkutano kwa hapa ya wazee 1,000 wenye wanatoka sehemu ambayo wameumizwa na hii mambo ndio tupange pamoja vile tutasaidia. Nataka kusikia mambo ya wazee na opinion leaders, tuone tunaweza songa wapi pamoja, tubadilishe hii sehemu yenu ya sehemu hii kwa mambo ya usalama. Pia tuko na retreat na wabunge wote kwa kaunti 6 wiki ijayo, na tutaenda kupanga mambo ya maendeleo na tunaandika ripoti yetu, na tutaenda kuketi chini na Mheshimiwa Rais atusaidie kupanga mambo yetu iingiane vizuri, kama vile ameanza aendeleze mpaka mambo yetu ingiane vizuri. Mngependa tufanye namna hiyo? Basi wacha tukae chini pamoja ndugu zangu, na tuwache nyinyi watu wa Samburu pia mkuwe serious. Kuna watu wengi hapa wanaletewa ID wanakataa kuchukua ID. Kwa nini? Kuna watu karibu 50,000 hawana kitambulisho. Mimi nilituma juzi mobile registration kits. Hawa viongozi wanazunguka wakisema tu haya kura 2 term, 3 term, 1 term, sijui nini. Lakini wenye wanasalimiana na hawa hakuna kitu wako nayo. Hana mwenye hana ID, hana kura. Mimi nataka tuweke mikakati kwanza, watu wetu wapate IDs, wahesabike, wapate services including mambo ya SHA kama ile ndugu yetu anang'ang'ana hapo, ndio tusonge mbele. Mngetaka tufanye namna hiyo? Basi nitapangana na viongozi hapa, governor, senator, MP, women rep, tukubaliane, tutazungusha tena mobile registration ya IDs, tutatuma hapa please, na tuchukue seriously, tuhakikishe watu wetu wamekuwa registered. Hii mambo ya network nimesikia vizuri, sio nyinyi tu mnaomba network, hata mimi kwa wizara ya usalama nataka network. Ndio hii majangili wakiingia kona mbaya, tupangane nao tupate vile tunapambana nayo. Nimechukua list kutoka wajumbe wenu. Mimi nikifika Nairobi nitahimiza kwa wizara ya communication watafute pesa watuwekee masts kwa sehemu ambazo tunahitaji, ndio itusaidie sisi kwa security na isaidie nyinyi kwa mambo yenu ya biashara na mambo mengine, kufungua sehemu hii kama sehemu zingine. Mimi nashukuru sana viongozi wenu, tunafanya kazi na hao pamoja, tunasaidia rais hawa wote. Nimefurahi na kitu moja gavana amesema, kila mtu sasa kwa Samburu ni tuta kwa rais. Ama kuna mtu ako kambo? Wacha nione watu wangapi wanasema rais tutam. Mtakubali hawa viongozi waende kando? Kila kiongozi mwenye ana support rais mtamsupport. Mimi nataka sasa hawa viongozi wote wenye wako hapa, sitaki kuoffend kila mtu because unaona Olekina ako hapa. So I'm not as bold as the governor. Mimi sasa mi ni wa broad based. Hata saa hii naongelesha huyu na hawa na hawa. Nataka sasa tukupangane pamoja. Eh? Wale wako ODM na wale wamekuwa UDA, hii wote tukuje pamoja tu support Mheshimiwa Rais. Tunakubaliana namna hiyo? Ukweli ama sio kweli? Na mimi nimefurahia vile gavana anasukuma ya chama kabisa. Ningekuwa hata yeye ningesukuma hivyo, kwa sababu kila mtu lazima avurute upande yake, si namna hiyo? Na mimi nataka kila mtu asimame upande wa rais. Ukweli ama sio kweli? Huyu mbunge wenu wako kwa rais ama yuko? Si mnajua ana support rais sasa? Ameingia kwa mambo ya rais. Si mnajua mbunge wa East alikuchaguliwa na chama gani? Ni KANU. Lakini ako wapi saa hizi? Ako kwa rais. Unajua seneta wenu sio ako kwa rais? Si mnajua gavana ako kwa nani? Na Pauline ako wapi? Ako kwa rais, ndio? Na aspirants, wapi aspirants? Wacha nione aspirants. Inua mkono venye mko. Aspirants wao wote wako kwa rais. Hata wewe Leni unataka kiti, si hujawahi kuniambia? Ama vile umesikia nimesema tu aspirants unainua mkono. So kwa hivyo mimi nataka niseme tushikane wote, tusaidie Mheshimiwa Rais aweze kupeleka nchi. Na sisi kama pastoralist tusipo support rais tuna support nani jameni? Tusipo support rais tuna support nani? Tayari rais anajaribu kutuletea kusawazisha nchi, kulete maendeleo kwa sehemu ambayo imetengwa kwa miaka mingi.
Sisi ni nafasi yetu sasa kushikana pamoja. That is why unaona mimi najikaza kwa mambo ya usalama na ninajikaza zaidi kwa sababu hatuwezi marginalize ourselves. Nikiwa mmoja ya mtoto wenu kutoka bonde hili la Kerio Valley, lazima tushikane pamoja, tupeleke nchi iende mbele. Niona nimesahau, ninakimbia mahali. Mimi nataka niseme Mungu awabariki na wapatie neema, tuchange, tulete ile mchango ya kanisa, si namna hiyo, na tuchange kwa dakika chache tumalize. Kuna kile kingine nataka nifanye? Basi kanisa wapi yenu? Leteni.